Nilivyorudi Dodoma mwezi wa 10, nilivyorudi hapa Dar, nikakaa mwezi wa 10, wa 11 ile nikawa najisikia kama hali imechange change, kuchoka, nasikia kuchoka, mwili kama hauko sawa. Nikasema okay, ngoja niende nikapime malaria na UTI. Nikaenda nikapima, nikakutwa malaria na UTI hamna. Sikupata jukumu la pale pale kusema nipime na damu, nikaondoka. Lakini hiyo hali ikaendelea hivyo hivyo, kichwa kinauma, yaani nakuwa nimezofu zofu tu, sio kama nilivyokuwa mwanzo. Nikasema ngoja basi nichukue kipimo nipime. Mwezi wa nilikuwa mwezi wa 12, nikachukua kipimo nikapima, nilijipima mimi mwenyewe nyumbani. Nilipopima nikaona majibu positive. Yaani kweli sikuamini cha kwanza, nilipata kama shock fulani hivi. Nikasema sasa hapa nifanye nini? Nikakaa, sikwenda hasa hospitali. Nikakaa mwezi wa kwanza, wa ngapi, wa pili. Sasa hivi karibuni mwezi uliopita hiyo hali tena ikaja kanirudia, nachoka, yaani mwili unakuwa ni zofu zofu sana. Kwa hiyo bahati nzuri nikaja napita pita mtandaoni, yaani nilikuwa tayari nishajiandaa kabisa kisaikolojia kwamba niende moja kwa moja hospitali sasa, lakini kupita pita mtandaoni nikakutana na wewe. Nilipokutana na wewe nikasema ngoja kwanza nianzie kwako. Ndipo nilipoanza kuja kwako na nikapata tiba kwako, na tangu nimeanza kutumia dawa zako kiukweli hata ule mchoko siusikii tena. Kuna vitu vimebadilika kabisa, maana hata choo changu kikubwa nilikuwa naenda labda, yani hata naweza nikamaliza hata siku 3 sijaenda choo kikubwa, haja kubwa. Kwa hiyo sasa hivi napata hicho choo vizuri na kichwa hakiumi sana, ni kidogo sana, sio sana, na mchoko pia umeisha wote. Nafanya shughuli zangu vizuri.
Unafanya kazi gani?
Ninafanya mwanasheria binafsi pale Makumbusho.
Kitu gani utajifunza na kitu gani utajutia ikitokea umeambiwa umekaa sawa?
Kitu ambacho nitajutia nisiwe mzembe, maana nilijiachia, nilijisahau. Yaani ni kitu ambacho kwenye maisha yangu ambapo nilikuwa sikiweki kipaumbele. Nilikuwa ni kila ninapotaka kudate na mwenzangu lazima nipime naye kwanza, hapo hapo vipimo vitiki hapo, sasa naweza nikafanya hicho kitu, na ndio ilikuwa hivyo maisha yangu yote. Hilo ndio nitajutia, lazima nahisi nitaendelea na utaratibu wangu huo huo.
Mwenzako yupi? Yaani hadi sasa ulikuwa umeshakuwa na watu wangapi?
Ni mmoja tu niliokuwa naye, ni mmoja, na tulianza mahusiano 2023 mwezi wa 11 ndipo tulipoanza mahusiano na yeye. Ndipo tulipoanza mahusiano na yeye. Kwa hiyo tukaenda
Na okay, tuseme kati yenu ni yupi sasa ambaye mmoja anaweza akamnyoshea kidole mwenzake?
mpaka mwezi wa 8. Kiukweli ni sio mimi, ni yeye. Of course,
Kwa nini yeye? Kwa nini sio wewe?
kwa sababu hataki. Yaani hata hichi kitu ambacho mimi nikifanya nilivyojipima vile, nikawa namuomba sana, maana hatukuwahi kabisa kuonana naye. Baada ya mimi sasa kwenda Dodoma, nikarudi, hatujai kabisa kukutana naye kimwili. Nilimwambia naomba tupime, lakini anakataa kabisa. Yaani anakataa, anakataa mpaka dakika ya mwisho nakuja hapa anakataa. Kwa hiyo Okay, sasa mimi 27.
Una umri wa miaka mingapi? Okay. Sasa mimi nakupa miezi mitatu. Miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu tutacheki tena.
Ndio.
Baada ya hapo tukiona kama majibu tuliona leo basi tutaagana.
Sawa, inshallah.
Tutaagana. Kikubwa tafuta ufumbuzi, usitafuti mchawi ni yupi. Na usimnyoshee kidole mwenzako.
Yeah,
Kwa maelezo yako
hamna, sijawahi kukutana. Mimi nikiwaga na mahusiano na mtu nakuwaga na mahusiano na mtu mmoja tu. Sasa tangu nimeachana mpaka leo, yani sijataka tena mahusiano mengine. Yaani naogopa.
haya mwanasheria, shika kadi yako
Haya.
hivi, tupa kwenye dustbin. Namshukuru Mungu, endelea na maisha yako. Mimi na wewe utatumia dawa, ukimaliza dozi hii unitafute, alafu tuelekezane. Kwa hiyo mimi na wewe tutakutana Mungu akipenda baada ya miezi mitatu.
Okay.
Baada ya hapo tukimaliza hapo biashara itakuwa imeisha.
Sawa, nashukuru sana.
Haya, kila la heri.
Kwa hiyo wiki ijayo nisije,
Hauna fanya nini sasa?
nisubiri mpaka
Mpaka umalize dozi. Ukishamaliza dozi tukutane tuhakiki tena. Hakiki tutakupa ile miezi mitatu ya uhakiki wa mwisho. Miezi mitatu ya mwisho ikiisha basi tutakuwa tumemalizana.
Haya, nashukuru sana.
Haya.
Haya.